Na useme Bwana Yesu nakupenda, Bwana Yesu nakuhitaji, Bwana Yesu nikumbuke.
Bwana Yesu nakuhitaji. Bwana Yesu nikumbuke.
Naomba kibali kipya, naomba nguvu mpya, naomba uwezo mpya, nikatumike katika nyumba lako, katika ufalme wako.
Naomba kibali kipya, naomba nguvu mpya, naomba uwezo mpya, nikatumika katika nyumba yako na katika ufalme wako.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen. Unaweza keti chini kidogo katika jina la Yesu Kristo ambaye yeye ni Mungu wa miungu yote. Haleluya. Yeye ndiye Bwana mabwana, yeye ndiye mfalme wa wafalme, yeye ndiye kimbilio ya wale wanyonge.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wale wameacha, wale wana msaidizi, yeye ndiye anawasaidia katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Yeye ni Mungu wa mayatima, yeye ndiye Mungu wa wale wajane.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Wale wanaofinyiliwa, wale wanaokandamizwa, yeye ni Mungu wao.
Ndio. Yes.
Hivyo akasema jina lake ni ngome kwao, ili wanapolitaja ile jina lake wakapokea wokovu wake, wakapokea ukombozi na kupokea mema na mamlaka na baraka zake.
Ndio.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Na useme amen.
Amen.
Wacha jina la Yesu likapate kuwa ngome katika maisha yako.
Amen.
Jina la Yesu likapate kuwa ngome katika maombi yako.
Ndio.
Jina la Yesu likapate kuwa ngome katika nyumba lako. Jina la Yesu likapate kuwa ngome la katika kazi la mikono lako.
Amen. Amen.
Jina la Yesu Kristo likawa ngome katika huduma iliyo ndani yako.
Yes.
Manake wakati ninapoenda kuwa ngome katika maisha yako, ni kunawili unaenda kunawili, ni kupanuka unaenda kupanuka, unaenda kujazwa na nguvu za Bwana katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Wote waliomkimbilia kamtumainia Bwana, hakuna mahali Jehova aliwaachilia ila wakapate kuhangaika.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Amen.
Wakati wa taabu alikuwa pamoja na wao, ili akapate kuwaokoa na akapate kuwainua, ili akapate kuwabariki na akapate kuwatetea.
Ndio. Yes.
Na ni katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio.
Ni maombi yangu asubuhi ya leo, jina la Yesu Kristo likawe ngome katika maisha yako, likawe ngome katika huduma iliyo ndani yako, ili wakati unapolitaja jina la Yesu mambo katika anga yako inabadilika.
Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio. Amen.
Nasema unapolitaja jina la Yesu Kristo, kuzimu kunawaka moto.
Yes. Amen.
Katika jina la Yesu Kristo unapolitaja jina la Yesu Kristo, makaburi wanachomeka na kuteketea.
Yes. Ndio. Yes.
Wakati unapolitaja jina la Yesu Kristo, makaburi yanafunuka na baraka zinaachiliwa.
Ndio. Yes.
Katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Nataka kusoma neno kwenye kitabu cha Zakaria. Haleluya.
Amen.
Zakaria kifungu cha 12 na mstari wa 10. Haleluya.
Amen.
Ninasoma tena kitabu cha Ezekieli 11, unapoenda kuanzia mstari wa 19 na mstari wa 20, mistari miwili tu peke yake, na Mungu atakuwa ameachilia anga jipya na mbingu jipya. Katika jina la Yesu Kristo, naambiwa nikuelezee maisha yako haitakuwa vile ilivyokuwa tena.
Yes.
Bwana ataenda kubadilisha maisha yako. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Zakaria kifungu cha 12 na mstari wa 10. Neno la Bwana linasema nini? Mungu akamwambia Zakaria mtumishi wake, anaenda kumimina uwezo mpya na nguvu mpya. Neema yake itaenda kuwa juu ya wateule wake wa kike na wa kiume, ili wakapokea mamlaka ya maombi. Haleluya.
Amen.
Wakapokea mamlaka ya kufanya kazi katika nyumba la Bwana, wakapokea mamlaka ya kutumika na kumtumikia Bwana katika madhabahu yake matakatifu.
Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende. Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi
Nami nitawamwagia watu wa nyumba ya Daudi na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na roho ya maombi,
na wenyeji wa Yerusalemu roho ya neema na kuomba, nao watamtazama yeye ambaye aliyetobolewa,
nayo watamtazama yeye aliyetobolewa pale msalabani,
nao watamwombolezea
naye watamwombolezea
kama vile mtu amwombolezeavyo
kama vile mtu anavyomwombolezea uchungu kwa ajili yake.
uchungu kwa ajili yake.
Ezekieli 11 na 19. The Bible says, nami nitawapa moyo mmoja. Haleluya.
Amen.
Nami nitatia roho mpya ndani yao, nami nitaondoa moyo wa jiwe katika miili yao, nami nitawapa moyo wa nyama, ili waende katika amri zangu na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda.
Nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa ni Mungu wao. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Huyo ni Mungu anazungumza na nyumba ya Israeli.
Yes.
Huyo ni Jehova Rima anazungumza na Yakobo mtumishi wake.
Ndio.
Nikakwambia Israeli ni taifa teule ambaye Jehova alilichagua likapate kuwa miliki katika ufalme wake ama katika baraka zake, wakapate kumwabudu katika madhabahu yake kwa roho na haki na kweli.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Hivyo akasema
Akawatakasa tangia mahali pale mwanzoni,
Ndio.
wakfu wakapate kumtumikia katika madhabahu matakatifu ama katika nyumba lake takatifu, wakapate kumtolea dhabihu na sadaka katika nyumba lake, katika madhabahu matakatifu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mungu akawainua na akawachunga.
Yes.
Mungu akaokoa katika mikono ya maadui, akaokoa katika mikono ya Wamisri.
Ndio. Yes.
Wakati wa Misri walipokuwa wakiwatesa, wakati wa Misri walipowaonea watu wa Jehova, wakamlilia wakiwa mahali pale Misri.
Ndio. Yes.
Neno likasema
Ndio.
Naye Mungu akiwa mmoja mbinguni akatazama katika
nchi ya Misri, akaona vile watu wake, taifa takatifu, taifa lake teule, mahali pale inafanyishwa kazi mzito, vile mahali pale walikuwa wakiteseka na kusumbuka,
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
vile mahali pale waliishi maisha ya kuhangaika na kuteseka.
hawakuwa na wakati wa kumwabudu Jehova.
Yes.
Wangepata nafasi mahali pale ya kutoa sadaka zao katika madhabahu matakatifu.
Ndio. Yes.
Maanake Mmisri mahali pale alikuwa akiwafinyilia, maanake taabu mahali pale alikuwa akiwafinyilia, magonjwa mahali pale alikuwa akiwatesa wale wa Israeli, wakakosa amani katika mioyoni mwao, wakakosa mwelekeo wakiwa mahali pale.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini wakiwa pale Misri wakamwita Jehova, wakamtazama Jehova akiwa moja mbinguni, naye Jehova akasikia kilio cha Waisraeli.
Ndio. Yes.
Neno likasema
Ndio.
Na wakati Jehova aliposikia kilio cha Waisraeli,
ni kushuka, alishuka kutoka mji ya mbinguni. Na wakati Jehova aliposhuka akakutana na mtumishi wake Musa, akamwambia Musa mtumishi wake,
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
tazama, nimeona mateso ya watu wangu, tazama, nimeona
mahangaiko wanaoteseka, vile Mmisri mahali pale anawatesa, nami nimeshuka nikapate kuwaokoa, nami nimeshuka nikapate kuwafungua, nami nimeshuka nikapate kuwapandisha, ili wana wakanitumikie kwa haki na kweli katika madhabahu yangu matakatifu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Hivyo ndivyo Mungu aliokoa Waisraeli akaondoa katika nchi ya Misri
Yes. Ndio.
akawapandisha katika nchi ya Kanaani.
wakapate kumwabudu kwa haki na kweli.
Ndio.
Au seme Bwana Yesu asiye na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Tukaambia wakati wa asubuhi mahali pale, wakati unapokuwa katika anga ya maombi, unaunganika na Mungu wako, unaunganika na mbingu za Jehova, unaunganika na madhabahu ya Jehova.
Ndio. Yes. Ndio.
Na wakati unapounganika na madhabahu ya Jehova, naye Jehova wanga mahali pale anaachilia msaada kwa ajili ya maisha yako, kwa ajili ya nyumba lako, kwa ajili ya huduma lako, kwa ajili ya kazi ya mikono yako.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati unapomuomba Jehova, ndipo Zakaria mahali pale akanena na Wanaisraeli akawaambia siku za mwisho Mungu ataachilia roho ya neema, ataachilia roho ya maombi, ili akapata kuwajaza na nguvu za maombi, wakapata kumtazama Yesu aliyekuwa msalabani.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Ili akapata kuachilia wokovu wao, ili akapata kuachilia ukombozi wao, ili akapata kuachilia neema yake.
Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Ikapata kuinua watakatifu wake, wakamwabudu kwa haki na kweli, wakamwabudu katika Roho Mtakatifu, katika mlima mtakatifu, katika madhabahu ya Jehova.
Ndio. Ndio. Yes.
Mahali Jehova alichagua na kuweka wakfu, ili watu wakikimbilia mahali pale, kusiwa na tauni na njaa katika nchi yao, wakiwa na kumwita Jehova, akapata kuwasikia akiwa mja mbinguni, akapata kushuka na kuwaokoa katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Nakuombea siku ya leo Jehova akaachilie neema juu yako, Mungu akaachilie neema maombi katika anga yako, ili ukajue kumwita Jehova.
Yes. Ndio. Yes.
Wakati unapomwita Jehova anashuka, wakati Jehova anaposhuka mahali pana achilia majibu, ni kwa ajili ya maombi yako, ni kwa ajili ya hitaji ya moyo wako.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakati Jehova anaposhuka anakuwa katika mikono ya maadui.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anakuweka mahali panapostahili, ili ukapate kusherehekea wokovu wake, ili ukasherehekea mema yake, ili ukasherehekea baraka zake, ili ukapate kusherehekea ibada yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Watu wengi ni matajiri, haleluya, lakini shetani mahali pale akawaonea, shetani mahali pale akaanza kuwatesa, akaanza kuwatenganisha na madhabahu ya Jehova, akaanza kuwatenganisha na nguvu za maombi.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Asije mahali pale akamwomba Jehova.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Nataka nikuombee siku ya leo, Mungu akaachilie nguvu za maombi, Jehova achilie neema ya maombi, ili ukapate kuinuka na kuangaza, ili ukapate kuinuka na kuendelea, ili ukapate kuinuka na kupandisha.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Ndio.
Ukainuka na ukafaulu katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio.
Manake unapomuomba Jehova, Jehova anaachilia mamlaka ndani yako.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Wakati unapomuomba Jehova, Jehova wanga anashuka na kusikiza.
Ndio. Yes.
Maandiko inasema wakati Danieli alipomuomba Jehova, Bwana Yesu apewe sifa, nazo mbingu mahali pale zikafunguka, malaika wa Bwana akashuka akaja kumsaidia Danieli.
Ndio. Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Wakati Daudi alipomuomba Jehova, naye Jehova akainamisha masikio yake, akainamisha uso wake, akatazama Daudi, akasikia kilio chake, akaachilia msaada.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Acha Jehova siku ya leo akaachilia msaada katika nyumba lako, akaachilia msaada katika maisha yako.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu akaachilia msaada kwa huduma lako, Mungu akaachilia msaada kwa kazi yako, Mungu akaachilia msaada kwa ajili ya watoto wako.
Ndio. Amen. Yes.
Hiyo roho ya kilio ifike mwisho, hiyo roho ya kuhangaika ifike mwisho, hiyo roho ya masumbuko ifike mwisho, roho ya mateseko ifike mwisho, katika jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Amen. Amen.
Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Akasema watamtazama aliyesulubishwa msalabani, aliyetobolewa mahali pale msalabani.
Ndio. Yes.
Daudi akasema nainua macho yangu milimani, lakini milima ikutoa msaada wangu.
Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wakati Daudi alipotazama mbinguni, mbingu mahali pale zikaachilia msaada, manake msaada wangu yuko katika Jehova aliyeziumba mbingu na nchi.
Ndio. Yes. Ndio.
Unapokea msaada kwa wazazi wako. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Lakini wakati unapotazama kule mbinguni, wakati unapotazama ni pale Kalvari, mahali waliposulubisha Yesu Kristo, hapo ndipo msaada wako utapatikana.
Yes. Ndio. Ndio.
Manake walipomtoboa mahali pale msalabani, katika mbavu zake mahali pale kukamiminika maji na damu, ile damu mahali pale ikanena mema, ile damu ikanena uzima, ikanena baraka, ikanena wokovu na ukombozi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nataka tukiomba siku ya leo, Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Mungu akupe hiyo neema ili ukapate kutazama Yesu peke yake, manake msaada wako wa kweli unatokana kwa Yesu Kristo aliyeumba mbingu na dunia.
Amen. Amen. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Daudi akasema atakubali Mungu wako ukapate kusongezwa.
Yes.
Yeye hazali wala hasinzii, yeye ndiye mlinzi wa Israeli, akulinde kuanzia siku ya leo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa, akuondolee kila mitego na kila mikosi, akutenganishe na kila makaburi.
Amen. Ndio. Yes.
Ah, my God, oh my Father, my Redeemer.
Ndio.
Acha Jehova akuondolee magonjwa, akuondolee yote inapigana na maisha yako, hiyo roho inapinga pinga maombi yako, acha Bwana akapate kuiondoa, ili wakati unaomwomba Jehova, naye Jehova asikie maombi yako, naye Jehova asikie kilio chako, akapate kuachilia msaada, akapate kutumana.
Amen. Yes. Ndio. Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakati Jehova anapotumana, maisha yako inabadilika, anga yako inabadilika, huduma inabadilika, familia inabadilika, watoto wanabadilika.
Ndio. Amen. Amen. Ndio. Yes.
Unapokea anga jipya, unapokea maisha mapya, unapokea kibali kipya.
Ndio.
Na wakati unapopokea kibali kipya, ah, my God, oh my Father, unaanza kuunganika na watu wa baraka, unaanza kuunganika na baraka zako, unaanza kuunganika na uzima wa Bwana, unaunganika na mema ya Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes.
Wakati unapounganika na mema ya Bwana, Mungu akamwambia Yeremia, ile nchi mahali pale kukaliwa na watu itaenda kukaliwa tena, inaenda kuwa na mimea, inaenda kuwa na baraka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Yeremia akamwambia Zedekia, watu wangu mahali pale wameacha njia yangu, wametoka katika makutano yangu, wameacha katika madhabahu yangu, wakaenda katika madhabahu ya miungu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hivyo mahali pale nikawaachilia wakapata kuteseka na kusumbuka.
Yes. Ndio.
Lakini kama utasikia sauti yangu, wakaregea katika njia zangu, wakaregea katika madhabahu yangu, wakatoa sadaka zao katika madhabahu matakatifu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akamwambia Zedekia mahali pale, nami nitawarudia watu wangu tena, nitawabariki watu wangu tena, nitawajenga watu wangu tena, nitawainua watu wangu tena, hawatanilia tena, hawataomboleza tena, hakutakuwa na maafa tena, hakutakuwa na magonjwa tena, hakutakuwa laana tena, manake nitawajenga upya.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Na useme Bwana Yesu asiye na atende.
Yes. Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana anakukumbuka upya siku ya leo.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Nataka nikuombe ukapokea hiyo roho, roho ya kutii na kuwa mwadilifu, ili wakati unapotii na kuadilika mahali pale, Mungu akatembea na maisha yako.
Yes. Ndio. Yes.
Na ndiposa Ezekieli mahali pale akaambia Waisraeli, haleluya, maanake Jehova amewakumbuka siku ya leo, akasema atakuja Jehova.
Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana kuna maroho anga zinaachiliwa zinakufanya waje kumwabudu Jehova, zinakufanya mahali pale usitafute uso wa Bwana, zinakufanya mahali pale usitumikie Jehova, usitoe sadaka katika madhabahu ya Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Na akasema mahali pale zile roho zinapoachiliwa zinaachilia roho ya kutotii, roho ya kutokuwa na uadilifu.
Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya! Hivyo maana pale akamwambia namna gani Hezekia? Haleluya, akawaambia.
Amen.
Atakapowarejesha wana wa Israeli tena, ataingia ndani yao, na wakati Jehova ataingia ndani yako, akamwambia Hezekia mahali pale, nitaenda kuondoa mioyo ya mawe.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya!
Amen.
Hiyo mioyo ya kutotii nitaenda kuondoa ndani yao, nitaenda kuachilia moyo mpya, nitaachilia roho mpya, nitawapea roho ya kutii, roho ya kunyenyekea, roho ya kuniabudu, roho ya kuniomba, roho ya kunitafuta, roho ya kuniita, ili wakiniita nikapate kuwaitia kwa jina la Yesu Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Amen.
Bwana Yesu asikie na atende. Haleluya.
Amen.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Haleluya.
Amen.
Sema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Akasema nitaenda kutoa hiyo roho ndani yao iliyokuwa nafanya wakapate kuniasi, wakakose kuniabudu, wakakose kuniomba.
Yes. Ndio. Yes.
Hiyo roho inaachilia usingizi, inaachilia udhaifu, inaachilia umasikini, inaachilia fitina, inaachilia chuki, inaachilia mahangaiko.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Akasema ataiondoa ndani yao.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Wakapokea roho mpya, wakapokea moyo mpya, wakapokea roho ya kutii, roho ya kunyenyekea, roho ya kusikia sauti, roho ya maombi, roho ya kuinuka, roho ya kuangaza.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Akasema nitaondoa moyo wa nyama mawe ndani yao, nitaenda kuwapea moyo wa nyama, nitaenda kuwapea roho ya kutii, roho ya kunyenyekea na kusikia sauti yake, kushika maagizo lake.
Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Manake ni wakati utasikia sauti ya Bwana na utashika maagizo ya Bwana.
Ndio. Yes.
Mungu akamwambia Israeli, na hapo hapo zile baraka zitakaofuata zitaandamana wale wateule watakaposikia sauti yake, watatii sauti yake, wataenda katika njia yake, watashika maagizo yake.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio.
Atasema atawabariki wakiwa kule vijijini, wakiwa kule nyumbani, wakiwa kule mashambani, watapokea baraka za Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Useme Bwana Yesu asikie na atende. Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Watakapopokea hiyo roho ya kutii na kunyenyekea, ambia mwenzako, pokea roho ya kutii na kunyenyekea na kushika sauti ya Bwana na kushika maagizo ya Bwana na kutembea katika njia za Bwana.
Yes. Pokea roho ya kutii na kunyenyekea na kushika sauti ya Bwana na kushika maagizo ya Bwana na kutembea katika njia za Bwana.
Utakapodumu katika maombi, hapo ndipo Jehova atakubariki, hapo ndipo Jehova atakujenga, hapo ndipo Jehova atakuinua, hapo ndipo Jehova atakutetea.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Nasema Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Aliona wale watu walikuwa wanahangaika, walikuwa wanateseka na kusumbuka.
Yes. Ndio.
Maanake walipokuwa kule katika nchi ya Misri, walipokea roho ya ukatili, wakapokea roho ngumu, wakapokea roho ya mawe, wakaasi sauti ya Bwana, wakataka kusikia sauti ya Bwana.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Mungu akamwambia Ezekieli, sasa nimeshasikia kilio chako.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio. Amen.
Nitaenda kuwarejesha watu wa nyumba la Israeli katika nyumba lao wenyewe, katika nchi yao wenyewe, nitakapowarejesha mahali pale.
Yes. Ndio. Ndio.
Akasema nitaenda kung'oa katikati yao zile roho za kufanya wakapate kuniasi, wakakose kunitumikia kwa haki na kweli.
Yes. Ndio. Yes.
Akasema nitang'oa ndani yao katika jina la Yesu Kristo.
Ndio.
Na baada ya kung'oa akasema nitaenda kutia roho mpya, nitaenda kwa moyo mpya ambayo ni moyo wa kutii, moyo wa kunyenyekea, moyo wa kubondeka, moyo wa kunitafuta, moyo wa kuniomba, moyo wa kuniabudu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Nasema na Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Hiyo ndio maombi nakuombea siku ya leo.
Yes.
Ninakuombea siku ya leo, katika ibada ya siku ya leo, Bwana akaachilie roho mpya, Bwana akaachilie moyo mpya.
Ndio. Yes. Ndio.
Roho iliyokuwa ya kutotii ndani yako, acha Bwana akaiondoe.
Ndio.
Hiyo roho iko na chuki apate kuondoka, hiyo roho ya masengenyo akaondoke, hiyo roho ya kifo ikaondoke, roho ya umaskini ikaondoke, roho ya laana ikaondoke, roho ya chuki ikaondoke, roho ya kuhangaika ikaondoke, hiyo roho ya usherati iondoke, roho ya ukahaba ikaondoke.
Yes. Ndio. Yes. Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Maana hizo ndizo roho zinafanya watu wasimwombe Jehova kwa haki na kweli.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Unapata unasema nasikia udhaifu, nasikia mahali pale hakuna breakthrough ya maombi.
Yes. Ndio.
Manake ndani yangu kuna roho inapinga pinga maombi ya Bwana. Kuna roho mahali pale inapinga pinga uwepo wa Jehova.
Yes. Yes.
Kuna roho mahali pale ndani yako inapingana na kufaulu kwako, inapingana na kufanikiwa kwako, inapingana mahali na baraka zako.
Ndio. Yes. Ndio.
Wakati unapoinuka mahali pale, hiyo roho mahali pale inainuka, inaachilia kizuizi mbele yako.
Ndio.
Mungu akamwambia Hezekia, haleluya, nitasuba kwao tena mara ya pili.
Ndio. Yes. Amen. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Nisomee mstari wa 18 mahali pale, Ezekieli 11 na 18, akasema nitasuba ndani yao mara ya pili. Haleluya. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen. Amen.
Ili akapate kuwakusanya, ili akapate kuwaleta pamoja. Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Anzia 17 mahali pale na 18.
Basi nena, Bwana Mungu asema hivi, nitawakusanya nyinyi toka kati ya kabila za watu
Bwana Mungu asema hivi, nitawakusanya ninyi tena toka katika kabila za watu
na kuwakutanisha toka nchi zile nilizowakutanisha,
na nitawakutanisha tena nikapate kuwarejesha tena katika nchi,
nami nitawapeni nchi ya Israeli,
nami nitawapa nchi ya Israeli, nao watafika huko,
nao watafika huko, nao wataondolewa mbali vitu vyake vyote
nao wataondolewa katikati yao vitu vinavyochukiza na machukizo yake yote, nami nitawapa moyo mpya,
vichukizavyo na machukizo yake yote, nami nitawapa moyo mmoja, nami nitatia roho mpya ndani yao,
nami nitatia roho mpya ndani yao,
nami nitaondoa moyo wa
nami nitaondoa moyo wa mawe katika miili yao,
katika miili yao, nami nitamwapa moyo wa nyama,
nami nitawapa moyo wa nyama,
ili waende katika amri zangu
ili wakapate kutembea katika njia zangu na kushika maagizo ya Jehova Rima na kuyatenda.
na kuyashika maagizo yangu na kuyatenda. Nao watakuwa watu wangu, nami nitakuwa Mungu wao.
Nao watakuwa watu wa Jehova, naye Mungu atakuwa ni Mungu wao. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Ati akaambia Ezekieli, wakati nitaondoa hiyo roho ngumu ndani yao, hawatachoka katika maombi tena, hawatasikia usingizi wakati wa maombi, hawatakosa breakthrough wakati wa maombi.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Maana kinachowafanya wakose usingizi, wakapata usingizi wakati wa maombi, ama wakapata kuwa na udhaifu wakati wa maombi, ni kwa kuwa ndani yao shetani aliwapanda machukizo, shetani aliwapanda uharibifu, ili mahali pale wasimtafute Jehova kwa haki na kweli.
Ndio. Yes. Ndio. Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Mungu Yesu akawaambia wanafunzi wake, wakati mlipolala wakati wa usiku, hapo ndipo adui alikuja na akapanda magugu katika shamba lenu.
Ndio. Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Ndio.
Haleluya. Sasa Mungu anasema atakuja kusanya watu wake tena na akapata kuwarejesha katika nchi yao, na akishawarejesha mahali pale, atatoa ndani yao mioyo ya machukizo, hizo roho za machukizo, hizo roho za uharibifu, hizo roho zinawafanya mahali pale wasimtafute Jehova, wasimwombe Jehova kwa haki na kweli, ili akapata kwa njia roho ya kutii, roho ya kunyenyekea na kusikia sauti yake.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa. Manake ni wakati unapokea roho ya kutii, nazo baraka za Jehova zitaandamana pamoja na wewe, habari njema zitaandamana pamoja na wewe, neema ya Bwana itaenda kutembea na wewe wakati utakapotii sauti ya Bwana.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Isomee mahali pale Kumbukumbu 28 mstari wa kwanza, anasema it is at the time will hearken, when will hearken, eh? It is upon the time when you will turn. I don't know. Wewe soma haraka haraka. Na wacha ukaa chini. Soma pastor hiyo haraka. Au mniambie nijisomee. Naweza kangu atakata laini.
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana
Itakuwa utakaposikia sauti ya Bwana Mungu wako kwa bidii na kutunza kuyafanya maagizo ya Bwana yote ninayokuagiza, ndivyo Bwana Mungu wako atakavyokutukuza juu ya mataifa yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakutilia na kukupata usikiapo sauti ya Jehova, na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Mungu wako kwa bidii kutunza kuyafanya maagizo yake yote ni kuagizayo, ndivyo Bwana Mungu wako atakavyokutukuza yote ya dunia, na baraka hizi zote zitakujilia na kukupata usikiapo sauti ya Bwana. Yesu asikie na atende.
Hallelujah.
Amen.
You can't be blessed unless you hearken to the voice of God.
Yes. Ndio.
Hallelujah.
Amen.
Akasema utakapotii sauti ya Jehova, utakaposhika maagizo lake na ukapata kuyatekeleza, ukapata kuyatenda, hapo ndipo Jehova atakubariki, hapo ndipo Jehova atakuinua, hapo ndipo Jehova atakujenga tena.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Katika jina la Yesu Kristo. Na useme Bwana Yesu asikie na atende.
Ndio. Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya.
Amen.
Wale watu walikuwa wameshaangushwa, walikuwa wameshabomolewa, wakaachwa mahali pale katika uyatima, katika anga ya kuhangaika na kuteseka, katika anga ya magonjwa na laana visirani.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya. Na masumbuko na njaa na kiangazi na ukosefu wa fedha.
Amen. Ndio.
Lakini Yeremia akaambia Zedekia, haleluya, mkiregesha agano yenu na Mungu wenu tena, mkapata kuelekea katika madhabahu yake, naye mahali pale ataponya nchi yenu.
Yes. Amen. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ataenda kuponya mashamba yenu, ataenda kuponya ndoa zenu, ataenda kuponya watoto wenu, ataenda kuponya waume wenu, ataenda kuponya kazi zenu, ikapate kuwa na faida, ikapate kuwa na baraka, ikapate kuwa na kuongezeka, ikapate kuwa na kupanuka, katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Ndio. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Ndio.
Useme Bwana Yesu asikie na atende.
Bwana Yesu asikie na atende.
Haleluya. Na hivyo ndivyo nakuombea siku ya leo.
Amen.
Bwana akupee moyo mpya, Bwana akupee roho mpya, akupee roho ya kutii ndani yako, hiyo roho ya ukatili Apate kuondoka.
Ndio. Yes. Ndio.
Maanake ukatili ndio unafanya ukapate kuhangaika.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Ukatili ulio ndani yako unafanya ukose nguvu za maombi, ukose mahali pale neema kufanya ibada.
Yes. Ndio.
Ukatili ulio ndani yako unakufanya usitolee mara sadaka, usitoe fungu zako za kumi, maanake uko na roho ya ukatili ndani yako.
Yes. Ndio. Yes.
Lakini ukipokea roho ya kutii, hakuna mahali utalazimishwa, hakuna mahali utasukumwa, utakuwa mahali pale unajipeleka.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Naambia mchungaji, nataka na wewe nikupee sadaka zangu za fungu la kumi, hautatafutwa, maanake ndani yako kuna roho ya kutii.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Lakini ukiwa na roho ya ukatili, roho ya mawe, huwezi kuwa ndani ya kuwajibika mbele za Bwana, huwezi kumtumikia Bwana vile ipasavyo, mpaka mahali pale utaipa fungu la kumi.
Amen. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Sasa akasema nitaenda kuondoa ndani yao hiyo roho ya ukatili, nikapata kutia ndani yao roho ya kutii, ili wakapata kutii sauti yangu, wakapata kushika maagizo langu na kutekeleza maagizo langu.
Ndio. Ndio. Yes. Ndio.
Ili wakishatekeleza maagizo yangu, nikapata kuaminia baraka zangu.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu akuaminia baraka zake, akuaminia uzima wake, akuaminia urithi wake.
Yes. Ndio. Yes.
Mungu akuaminia mamlaka yake, ili wakati unapoomba ukisema I scatter, inakuwa scatter mahali pale.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Kuna watu wanaombanga lakini maombi haina uwezo, inafikanga hapa tu na inasukuma chini tena, wanatoka vile walivyoingia ndani ya nyumba la Bwana, because they don't have that power to pray.
Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Maana katika mioyo yako kuna roho ya ukatili, kuna roho ya machukizo, kuna roho ya vita, kuna roho ya kisasi, kuna roho ya masengenyo, kuna roho ya usharati, kuna roho ya ukahaba, kuna roho ya umasikini, kuna roho ya kuonewa, kuna roho ya kuchukiwa, kuna roho ya kuhangaika.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Hiyo ilipandwa ndani yao.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Hiyo roho ikiwa ndani yako, hata ukiomba namna gani, Mungu hawezi kubariki maisha yako mpaka ukumbane mahali pale, hiyo roho ikapata kuondokea, ili Mungu akatembee na wewe, ili Mungu mahali pale akubariki.
Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Amesema wakipokea roho mpya na wapokea moyo mpya, ambayo ni roho ya kutii na kunyenyekea, nitakuwa Mungu wao na watakuwa ni watu wangu.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Nitakuwa Mungu wao na watakuwa ni watu wangu.
Yes. Ndio.
Wakienda na kuniita nitawaitika, wakienda kuniomba nitawajibu.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Wakibisha kwangu wataenda kufunguliwa katika jina la Yesu Kristo.
Yes. Yes. Ndio.
Akasema Yeremia 12 mahali 11. Haleluya.
Amen.
29 mahali pale mstari wa 11 na mstari wa 12. Haleluya.
Amen.
Mungu akamwambia Yeremia mahali pale, enda waambie watu wangu ninawaza mawazo mema juu yao, mawazo ya baraka, mawazo ya amani, mawazo ya kufaulu na kufanikiwa.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Mungu hakuwazi mawazo mabaya, anakuwaza mawazo mazuri.
Yes.
Na hapo chini akasema, ndipo mtakapokwenda na kunitafuta na kuniita, mtakaponitafuta kwa bidii, nami nitaonekana kwenu.
Ndio. Yes. Yes. Ndio. Maana najua mawazo mnayoniwazia nyinyi,
Maana najua mawazo ninayowazia nyinyi, asema Bwana wa majeshi, ni mawazo ya amani, si mawazo mabaya,
asema Bwana, ni mawazo ya amani, si kuwapa nyinyi tumaini siku zenu,
kuwapa nyinyi tumaini siku zenu za usoni.
nanyi mtaniita, mtakwenda na kuniomba,
Nanyi mtaniita, mtaenda na kuniomba, nami nitawasikiliza.
nami nitawasikiliza. Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wa bidii.
Nanyi mtanitafuta na kuniona, mtakaponitafuta kwa moyo wa bidii. Mbele zako, pokea moyo wa bidii.
Pokea moyo wa bidii.
Haleluya.
Amen.
Sio kuomba siku moja unalala.
Yes.
Unaomba 30 minutes unalala.
Ndio.
Unasema nimechoka sana.
Ndio.
Mungu anataka umtafute kwa bidii.
Yes.
Mungu anataka umtafute kwa bidii.
Ndio.
Mungu anataka upate kujitoa 24/7.
Yes. Ndio.
Ndiposa Paulo akaambia Waroma 12 mahali pale, itoeni miili yenu kama dhabihu iliyo takatifu mbele za Bwana Mungu wenu.
Yes. Ndio.
Haleluya.
Amen.
Maanake hii ndio sadaka inayopendeza Mungu akiwa mmoja mbinguni, ili akapate kuaminia baraka zake.
Yes. Ndio.
Lakini watu wengi wamekataa kutoa miili yao kwa sadaka iliyo takatifu mbele za Mungu wao.
Yes. Ndio. Yes.
Wanafanya sarakasi wakienda katika madhabahu ya Bwana.
Ndio.
Wanaingia pale wakiwa na manunguniko, wanaingia pale wakiwa na vita, wanaingia pale wakiwa na chuki, wanaingia mahali pale wakiwa na masumbuko na mateseko, wanaingia mahali pale wakiwa na mizigo mizito.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Na ndipo sasa Yeremia akasema, enda akaambia wana Israeli katika Yeremia 17, waingie katika malango ya mji wa Yerusalemu wakapata kutoa mizigo yao nje ya ile malango mahali pale.
Yes. Yes. Ndio. Yes. Ndio. Yes.
Wakiingia katika nyumba la Bwana, waingie mahali pale kama wana mizigo mizito.
Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Lakini watu wanaingia katika nyumba la Bwana wakiwa na mizigo mizito.
Ndio.
Mungu mahali pale hata Sikia katika maombi yako.
Yes.
Bwana Yesu apewe sifa.
Amen.
Maana ndani yako na mizigo ya ufukara, ya umasikini, ya chuki, ya vita, ya kisirani, ya masengenyo, ya usherati, ya ukahaba, ya ukatili, ya ukichwa ngumu.
Yes. Ndio. Yes.
Haleluya.
Amen.
Imejaa ndani yako. Na unatamani pale kumwita Jehova.
Yes.
Unakuwa unasema I scatter, unakuwa scatter wewe mwenyewe.
Ndio. Yes.
Unasema I bomoa, unakuwa bomoa wewe mwenyewe.
Ndio.
Maana yake mizigo bado iko juu yako.
Yes.
Haujaachilia mizigo ya shetani.
Ndio.
Haleluya.
Amen.
Sasa